Vipi wewe dogo janja? Umekuwaje? Upotea njia mdogo wangu ambao hata kunichekesha. Nipe maelekezo vipi?
Samahani, lakini najua nilikukosea.
Wewe umenikosea mimi hauna shida zako. Mkiwa na shida si ndo mnakumbuka? Niambie shida yako, mimi sina shida ya misamaha. Alialia nini mbona sikuelewi?
Najua mimi ni binadamu na ninakosea. Nilipoenda nahisi nimekosea njia, nimeamua kurudi. Naomba unisamehe, turudi kama zamani.
Ulipoenda umekosea njia? Nikusamee turudi kama zamani. Zamani vipi mbona sijakuelewa?
Mimi nataka kurudiana na wewe.
Kurudiana na mimi vipi? Yaani wewe umeacha ndala mdogo wangu hapa. Kipi ulikuwa unakosa sasa? Sije nikakuona nuksi, si unajua mdogo wangu tumeachana kwa amani, umechukua begi lako umejichenga, umeacha ndala mwenyewe kwa mipango yako ujue. Mimi sijakukimbiza, sijakufukuza ile bichi. Au vipi? Unaona maana mimi nakuchanganya, sijui eti bange, sijui nini, ya maisha yangu mimi watakunipangia yani freestyle ya kuishi au vipi? Kipindi mimi nakustendia wewe na umiza pala jinsi gani uishi, uvaa upendeze, ushavaa vijola vimejaa begi, umeona vinakutosha na umefunga begi lako, umeacha ndala mbio nyingi. Nani alikufukuza?
Sophie. Sofia mke wangu. Najua toka tulipopambania maisha yako, ulipotaka kujua, hatujazungumza mke wangu. Naomba tuzungumze Aisha. Na mimi sitaki niwe sababu ya kifo chako, kwa sababu ninakupenda na nakuhitaji katika maisha yangu. Kwa hiyo nikuombe kitu kimoja, uniambie unahitaji nikufanyie nini, chochote unachohitaji kukufanyia kama msamaha, ili unisamehe mke wangu. Kuwa huru.
Nilikuwa nasubiri nafasi kama hiyo.
Kuwa huru, niambie unachokihitaji.
Nahitaji talaka yangu.
Sasa sikia nikwambie. Unapojiliza na sababu za msingi. Sio naongea na wewe unajilizaliza tu manunguniko kibao. Mimi sijafiwa, usinijazie ng'ong'o ujue nyumba zenyewe za kupanga hizi. Zina mshoa kuda saa hizi. Kama una mada jichenge.
Naomba unisamehe na ndio maana nimerudi tena kwako.
Umerudi na shida gani? Au kunule mafuta ukapake?
Naomba unisamehe.
Sikia mdogo wangu, usinichanganye ujue. Usinichanganye, usinichanganye mafaili. Na mambo yangu kibao, umekuja hapa unagonga geti eti nisamee, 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 nasikiliza mikangu sasa jichenge road ujue.
Na ndio maana nikakufuata. Najua kule kote nilikosea. Nilikuwa naomba tu unisamehe turudi kama zamani.
Sikia mdogo wangu, usilete mapepe ujue. Usilete mapepe. Usilete mapepe ujue. Mimi siigizi ujue, naishi maisha ya ukweli ujue. Ndio maana sometimes nakustandia afu sio wewe tu.
Pengele kibao mimi namaliza kwa ajili yako, mimi sio chizi ujue. Sio naumiza pala kwa ajili yako, kumbe naona kama unafikiria shambani zako juu juu, sijui wapi umeenda huko amekushinda umerudi ujue. Safari hii tutakatana miguu mdogo wangu. Njoo magetoni tuishi maisha ya ukweli. Sio kuja magetoni na nchola, usinichwele ujue. Oh, usinichwele mdogo wangu. Kwa serious naongea nao usinichwe. Songwele mdogo wangu, njoo magetoni tuishi maisha ya ukweli, acha mapepe. Kia geto tufanye mambo mengine, wasemaje? Ondoka mchumba.
Mwenyezi Mungu akulinde ulichokosa kwangu.
Talaka? Sophie, mimi najua kuoa, sijui kuacha.
Kama kweli unajua kuoa na sio kuacha, ni kwa sababu gani miaka yote hiyo nakwambia utulie, lakini hukutaka kutulia? Ni kwa nini? Eh? Sasa nisikilize Majata, nahitaji talaka yangu. Usiponipa talaka yangu najiua.
Utajua? Jiwe, makamba kamba si yapo ndani mle. Fumua makamba ya kiroba ya mkaa yale, jinyonge.
Kama kweli ulitaka mimi nife, ni kwa sababu gani ulimuomba msaada yule jirani hadi mkaamua kuvunja mlango? Kwa nini? Si mngeniacha mimi nife?
Jiue, unaozea ndani humo humo. Eti najiua.
Nisikilize Majata, nilikuwa nakupenda, lakini kwa sasa sikupendi tena. Kwanza nishapata mtu wangu, nahitaji talaka yangu.
Ah, mpuuzi wewe. Eti nishapata mtu wangu, nachohitaji talaka yangu. Kwa hiyo unafanya visa visa vyote hivi kwa ujinga kwa sababu umeshapata mtu wako. Sasa nisikilize. Mimi nakupenda na nakuhitaji na sikuachi. Alafu wewe na huyo mtu wako utaona nitawafanya nini. Eti najiua. Kajiue.
Hii nataka nikupe kazi si kama ndugu yangu, nikupe kazi kama mtu baki. Lakini nimeona siwezi kumpa kazi mtu mwingine ikiwa nafahamu kabisa kwamba nina mdogo wangu ambaye najua ni sharp kabisa. Si umenielewa? Iko hivi. Nataka unichunguzie Zuu. Zuu ametaka kuachana na mimi kwa sababu ambazo yeye anazifahamu, na kila nikitaka kumwambia ukweli inashindikana. Lakini nimeenda nyumbani kwake anapoishi na dada yake. Dada yake ameniambia ameenda kwa ex wake. Sasa huyo ex wake simjui. Nataka nijue ex wake anakaa wapi na ni nani, alafu uniambie. Nitakupa shilingi 20,000 kama pocket money. Ukifanikiwa kupajua ni wapi, nakupa 100,000. Umeelewa?
Usiombe dunia mapito yakakwandama, jua kuzama, mateso usiku mchana. Leo najuta kukua, yalosemwa mimi nayaona. Baba na mama mlale salama, dunia tambara bovu.
Bado hujafa
Tu. Mimi nilikuwa nakuja nione umekufaje kufaje. Umekufa unacheka, umekufa unalia.
We mwanaume, uliapa kuwa utawahi tena kuja kulewa. Ni kwa ajili gani umelewa kiasi hicho? Umesahau kiapo chako?
Mimi nikajua ushakufa. Nikuone ulivyokufa unacheka unalia. Kumbe unakula. Wewe nini wewe? Anataka kufa hali. Wewe nini bwana?
Majata, unamwaga iko chakula unakijua kilivyopatikana? Eh? Unajua nilikipataje iko chakula hadi unamwaga?
Unaweza kuwa mtu ambaye unataka kufa. Wewe sikuwa unajua. Mimi nimekuja nione ukifa unakufaje. Unakufa umenuna, unakufa umecheka, au unakufaje kufaje? Unakuta unakula hapa, anataka kufa anakula. Wewe nini bwana?
Kama ulikopo kweli unataka mimi nife, ni kwa sababu gani ulimwambia huyo mpangaji? Eh? Ni kwa nini uliwahi kuniokoa? Ungeniacha nife.
Lakini bro, sasa kwa muonekano wako jinsi ulivyo, mbona unaweza tu ukapata mwanamke mzuri kabisa tena kuliko hata yule? Kwa nini usimove on tu ukaachana naye kabisa, yani ukasahau tu ukaangalia mambo mengine?
Sikiliza. Sio kwamba namng'ang'ania Zuu kwa sababu siwezi kupata mwanamke mwingine mrembo au mzuri zaidi ya Zuu. Na Zuu sio mrembo hivyo. Isipokuwa kuna muda huangalii mwanamke kwa urembo wake. Unaangalia mwanamke kwa umuhimu wake na msaada katika maisha yako. Zuu ana vision ya maisha na mimi. Nataka ufahamu kitu kimoja. Zuu ana deni langu. Lazima nirudiane naye. Si umeelewa? Na kutumia kwenye simu, naomba fanya kazi. Umeelewa?
Ah, sawa bro, wacha mimi nikafanya kazi yako.
Okay, sawa.
Afu kwanza vitisho vitisho vyako hivyo vya kutaka kujiua ndio maana mpangaji amehama. Najua jua, ungejua hapo ungeozea ndani humo. Wewe nini bwana? Kuna wewe unataka kufa ai. Wewe unataka kufa hapo eti unakula. Unataka kufa ai.
Siombe dunia mapito yakakwenda,
Unakula kula nini? Wewe si unataka
jua
Unamwaga chakula Majata.
kufa.
mateso usiku mchana,
Wewe unataka kufa unatuenjoy. Kufa.
yatakwisha, yatakwisha haya, yatakwisha. Najipa imani yatakwisha haya, yatakwisha, yatakwisha haya, yatakwisha. Najipa imani yatakwisha haya. Shida zote na mimi, tabu zote na mimi, Mungu ni Usiombe dunia mapito yakakwandama, jua kuzama, mateso usiku mchana. Leo najuta kukua, yalosemwa mina yaona. Baba na mama mlale salama. Dunia tambara bovu, moyo vidonda makovu, makovu, makovu yatakwisha.
Nimeamua kuhama kwa ajili yako. Umelazimika kuingia kwenye mahusiano ambayo mimi siyaelewi. Mimi si mwanaume wa hivyo. Najua dunia hii imeisha na hakuna wanaume ambao wanaojielewa. Lakini mimi naangalia usalama wangu na amani. Na kuomba, changamoto ulizonipa ni kubwa, lakini mimi sintoweza kujiua. Ila nakusihi na wewe, lolote utakalopitia usijaribu kujiua tena. Kumbuka Mungu ni mkali na adhabu zake ni kali zaidi. Hata siku moja usipoteze uhai wako kwa makusudi. Uhai ni hazina ambayo gharama yake ni kubwa, hainunuliki popote.
Wewe nini sasa? Shida nini?
Sasa hizi.
Unaweza kunipa ni sababu gani mpaka kisi cha kunifuatilia mimi?
Lakini mbona mimi sikufuatilii dada? Mimi napita zangu tu njia hapa ndo nikakuona, ndio maana nimeshtuka.
Wewe niambie ukweli, ni kwa nini unanifuatilia?
Sasa dada yangu jamani, mimi nimekufuatiliaje kati nilikuwa napita tu hapa? Au sawa, kweli. Unajua bwana, mimi nimekuona tangu upo kule, nimetokea kukupenda sana. Ndio maana nikasema ngoja nimfuatilie pale. Nikamwelekeze kwamba mimi nimetokea kumpenda sana. Sasa kuna kosa gani jamani hapo mpaka tunapigana hivi?
Wewe muongo. Najua unanifuatilia. Na aliyekutuma namjua vizuri tu. Ni mama mwenye nyumba.
Mama mwenye nyumba?
Hey, wewe vipi? Umekunywa sumu ya upopo au? Wewe vipi?
Mbona mimi simjui?
Una uhakika umjui?
Simjui mimi jamani, mama mwenye nyumba gani?
Ulikuwa na shida gani?
Sawa. Kama nilivyosema, mimi nimetokea kukupenda sana, ndio maana nikakufuatilia. Unisaidie tu hata namba zako za simu. Vitu vya kawaida. Hatari. Kwa nani ni save? Haya, asante.
Ningejuaga mapema nisingeruhusu moyo kuzoea, nikajikuta
Record.
Ulisemaga mwenyewe hata kwa dhiki hatutotengana, mami tomboro umeniacha mwenyewe, hapalaliki kitanda cha moto, kakifaranga na mwewe utabiriki kwangu changamoto. Faraja yangu ni wewe, umeshiriki kukatisha ndoto, ila najua kipato changu kidogo.
Tony. Kumbe Tony uka. Halo?
Halo.
Tony, habari? Vipi, umefanikisha hii kazi nilokutuma?
Ah bro, nimemuona kweli, nimefanikiwa kumuona sehemu alipo, lakini bro ile sehemu alipo, yani sehemu ni mbaya sana, yani kwa ushauri wangu mimi.
Wewe sikiliza. Wewe nimekupa kazi kwamba nichunguzie Zuu alipo. Mambo ya usalama wewe niachie mimi. Wewe sio afisa usalama bwana.
Yaani bro, mimi nakwambiaje? Mimi nakushauri, mimi kama mimi, usiende ile sehemu, ni mbaya kwako. Yaani mimi mwenyewe nakwambia nimefika pale kidogo tu nitoe haja kubwa na ndogo zote kwa mpigo.
Tony, hebu ondoa wasiwasi. Wewe niambie yuko wapi na yuko na nani? Kwa sababu mimi mwenyewe ujue vile vile sio muoga sana.
Haya, sawa.
Ni wapi?
Wanakwambia mtoto akililia wembe mpatie. Mimi nakuelekeza. Kuna sehemu mama hivi, nyumba ya mama wanapaita sijui kwa mama nani. Anajulikana kwa jina la Mama Amina.
Ile njia ya chini kwenye maji maji.
Huyo mtu ni anatisha, kwanza mweusi cha kwanza. Yaani unaambiwa mkaa wenyewe uko bora. Ni mweusi halafu ana kipara. Si kipara kama nani tuseme. Yaani ni kipara kabisa, sidhani kama mle kuna nywele zinaotaga mle. Huyo huyo. Yaani ukimkuta ndo huyo huyo.
Okay, sawa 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 sawa. Zuu, lazima nikutafute. Lazima nikupate. Lazima nikuaminishe kwamba mimi sina kosa lolote wala sina hatia na wewe. Na lazima ujue kabisa kwamba mimi sijawahi kukusaliti. Lazima nikutafute Zuu.
Ukapanye selewa nangu ataka nitoe hata roki ninge zangu maji juu hapa.
Sasa hizi
Alidi inakuwaje?
safi tu.
Vipi ngwele? Ah, nini?
Bro, mmemwona bro fulani ana kitambi hivi.
Bro gani?
Bro ana kitambi fulani.
Kitambi nani ana kitambi? Hebu angalia bro wako.
Hapa hayupo.
Hayupo, msamba kuja kumtafuta huko afu unajua hayupo.
Hamna.
Kuja kutuchola au sio? Takutoa kuja kutuchola au sio? Sikiza mjomba, wewe ngwele, wewe kwa makini wewe. Taumia mjomba wangu. Kwa sikiliza.
Sikiza bro. Naomba nisikilize.
Sasa hivi.
Mimi bro, mimi sio askari bro. Mimi nilikuwa nimekuja hapa na natafuta chumba. Jamani dalali ameniambia kwamba hapa kwenye nyumba kuna chumba. Ndio nilikuwa natafuta chumba tu hapa. Haki ya Mungu na hapa. Na pia haki ya Mungu tena. Jamaa kaniambia hapa kuna chumba cha kupangisha.
Oya ngwele, wewe. Hapa hamna chumba cha kupangisha ujue. Sio kutuchola takuumiza huko.
Sio tuletea wazee bwana.
Mwisho sasa hivi, yani sio leo, mwanzo leo mwisho sasa hivi, usije katia ndala zako kutaumia ujue.
Poa bro.
Jichenge poa nini?
Basi.
Oa cheupe. Tema ja kunywa mke wangu. Kuja mjomba wangu huku kimachino machino mjomba wangu utaumiza watu wamekaa mkula poza. Unaona kuna mjomba wangu kitambi hapa. Unaona kuna poza kwa kitambi hapa. Vipi mbona shanga shanga?